Wah, kumekucha. Mama kuja. Nataka kwenda kutembea kidogo, wewe rudi uoshe vyombo. Oya wazito. Nimekuja hapa acha nione jirani yangu hapa kwanza.
Sawa.
Jirani. Oh, habari mama. Babaka ako wapi?
Analala.
Mwamshe kidogo.
Nani ananiita huyo? Ni nani? Ni jirani ama nani huyo? Hii sauti inakaanga kama huyu kijana mwenye anavutanga pangi. Wewe jirani.
Ah, vipi jirani?
Nini mbaya bwana, unaamusha mtoto wangu asubuhi na makelele mingi hivi ati gongo gongo. Kwani wewe kwako chakula? Na mama fanya hivi, enda cheza kitoko na wenzako. Unasemaje my friend?
Nilikuwa nimekuja kuona kidogo.
Kitoko?
Eh, naona mbona unalala sana hivi.
Kulala kwani ni wewe ndio unalala ama ni mimi nalala? Usingizi ni yako.
Bana, inafaa mwanaume kama sasa inafaa unakuwa una hustle bana.
Na wewe pale umeamuka sasa umeenda wapi? Si uko tuko kwa ploti.
Nilikuwa nataka kujipanga kwenda ku hustle.
Si uende. Sasa ukikuja asubuhi unakuja kuniamusha mimi niende wapi?
No bana. Unajua hii Kenya bana inafaa tu hustle bana.
Kila mtu anaishi kwa pesa zake my friend. Usikuwa umekuja hapa umetumwa kuja kunitulumu.
Kila mtu ndio najua, lakini si inafaa tuende tu hustle.
Eh. Twende tuwazo tunafanyanga nawe kazi.
Ndio inafaa uende wapi kwanza?
Eh. Bana wewe kijana, wacha nikwambie kitu moja. Watoto wa siku hizi mumeharibika. Unakuja kuamsha wazee kwa nyumba ati twende kazi. Tunafanyaje na wewe mjengo?
Si twende wote tufanye mjengo.
My friend, wacha nikwambie kitu moja saa hii. Utatoka hapa kama sijachemuka ama nichemuke.
Chemuka.
Utatoka hapa kama nimechemuka ama nichemuke.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Umeona hivi? Wacha kunjeteka.
Nimekuja kwa uzuri, nimekuja kwa uzuri.
Wacha kunjeteka.
Ah, nimekuja kwa uzuri.
Wacha kunjeteka.
Nimekuja kwa uzuri.
Kijana umetumwa.
Nimekuja kwa uzuri.
Kijana umetumwa.
Nimekuja kwa uzuri.
Kwani ukikula nyama kwako lazima mimi nikule nyama?
Kwani si ungekuja uniombe?
Stupid. Kwa mtoto wako hata ajaenda primary unaanza kunisumbua hapa. Toka hapa my friend.
Sawa, pole pole jirani.
Toka hapa my friend.
Pole jirani.
Hey, mimi niko na orodha yangu ya kazi, wewe unakuja kuniharibia. Kwani unatoka wapi? Look at this man. Stupid. Rent tunalipa same. Mimi nikilala mpaka saa 3 zinalala kwa pesa yangu. Ama wamekukongea unilipie rent? Stupid. Ona huyu mtoto. Kwenyu hapa Lufwindiri unashindwa kuishi nyumbani unakuja kuishi kwa landi. Toa mara kapi. Sura hii. Naondoka naenda safari swara nchi ya mbali. Mama kuja Tasha. Sasa nilikuwa nataka nikwambie ule jamaa alikuwa ananiharibia siku, lakini fanya hivi, unajua mama yako tulikosana naye kwa sababu ya maisha pale imepanda. Lakini tunafikiria mambo itachemuka, tutamrudisha sawa. Fanya hivi kitu utanisaidia, ingia kwa nyumba, osha vyombo na zile nguo zako kitoko za shule uoshe. Nataka kwenda kutafuta kaunga huku kachoari, sawa? Nikuje tupike kaukali alafu tuchezee wakeni mama. Nikuletee kwa lollipop ama nikuje na biscuit? Lollipop. Very nice. Ninafanya nakupenda. Nikikuona tu hivi nakumbuka mama yako. Ni salamu yako mama. Very nice. Kaa kwa nyumba na uchungane na hao majirani. Ya majirani si wazuri. Na narudi. Very nice. Naondoka. Yaani mtoto huyu jirani ana madharau ache na mimi. Yaani amefanya nimeanza kuvibrate. Ningekuwa tu ni vile naogopa jela ya nchi. Acha niende. Sitaki kufungwa sasa mtoto wangu aumie na bibi ameenda jana tufanye matabia mbaya. Tunapigia Ruto kura na tuhangaishe hivi. Ona sasa hivi vile maisha inanifanya. Mimi mwenyewe niko na 22 na kama mtu wa 84. Yaani hata maisha ya kulea tu watoto yangu imenishinda. Yaani hii dunia sijui tunakaaje. Hata sasa naenda kutafuta mchengo na ni saa 3. Sijui kama ndapata. Takana nitafute ukali ya chwari.
Very nice, very nice. Ai. Ai.
Alafu ndio hiyo.
Ai. Ai, aje Mungu, baraka nazo umepokea. Very nice. Na ule ni nani?
Mimi si nimepata
Vipi ama mtoto?
mtoto.
Mama sasa uko na baba yako huyu mwana gani kama amelamba ndio? Eh.
Ah.
Unajivunia ama unavumilia?
Yeah.
Unajivunia? Very nice. Sasa unasemaje? Mlifunga shule. Kiongozi bwana, siku hizi bwana naona maisha ni kaenda kupeleka mzuri bwana.
Maisha mimi kwangu nipo. Na wewe shida ni nini kiongozi?
Bwana nakwambia tangu tupatie Ruto kura, maisha kwangu imebadilika.
Tena nini shida?
Bro, pipi ameenda juzi, ameniachia tu katoto.
Ah.
Kuja kitoko tuongee. Mama songa kitoko tuongee kitoko.
Songa songa ngoja kwanza umejua ndio.
Sasa my friend, wacha nikwambie kitu moja. My friend, unajua juzi nimekuwa na wasa watu nilisoma nao.
Ehe. Eh.
Sasa wamefaulu maisha bwana. Mwingine amenipita hapa na kakari katoko paridi.
Shida ni nini ndugu yangu?
Sijui bwana, yani sijui mimi ndio nilikuwa na ganga desk ya nyuma ama sijui mimi ndio nilikuwa nakuja late shule.
Hapana, unajua Wafula huyu pia ametajirika.
Eh, namjua. Alitajirika aje, nipe siri.
Unataka siri?
Kabisa.
Uko ready?
Rate na nini bwana? Bora isikuwe ni sacrifice.
Hapa hakuna kitu utatoa huko, hakuna sacrifice utatoa.
Acha niko tuna katoto kamoja my friend na mama yangu msasi tu.
Ako ni kako.
Ni kangu.
Ako ni kako. Hakuna shida.
Hawataitisha vitu tofauti na yenye naweza pata.
Hakuna damu kumwagika.
Hakuna tamu.
Hakuna damu kumwagika.
Na ukienda huko anakupea vitu ukule kwanza ndio utajirika ama.
We tutaenda tu huko uone maneno.
Mama baba yako anasema ukweli, mko na gari. Ah, na umekujaje kwa miguu? Ama mmeacha nyumbani? Mafuta imepanda.
Tembea tembea tu nature huko.
Nature walk.
Kupunguza
Nature walk ndo kusema ni my friend. Nature walk.
yaani kizungu ilikushinda tena.
My friend, unajua nilisoma 1960.
Nature ni kutembea tembea kwa mguu
Oh, kutembea tembea hivi.
Lakini si nikupige kadi. Uko na simu nikupe namba ama
Unajua saa hii nyama imepanda bei. Sasa nimetoka nyumbani nikaambia katoto kangu na pepa fandiri, nikikutana na ndege nyumbani tunakulia ukali.
Pwa.
Nataka kutafuta unga ya johari.
Unga oh, lakini sijali.
Na unajua niko na pesa ngapi? 70. Na unga ni 120.
7.
Sasa ukicheza kama wewe, na feel very nice.
Acha nione. Unajua pesa si shida siku hizi.
Shida ni matumizi.
Kila watu mingi.
Hey my friend, yaani pia mimi nitakuwa na gari.
Eh? Eh.
Pia mimi nitatembea watu wanijue.
Wonderful.
Naacha kuvaa nguo nivae suti.
Shika hii, hii zinatosha unga johari.
Mjomba umenipa noti ya 200. Very nice.
Ndio hiyo sasa. Ah?
Tuseme nikiingia tu huko penye umesema. Naacha kuvaa hivi navaa suti.
Koti, tai.
Koti, nywele naweza tengeneza kitoko.
Umeona hii?
Eh. Lakini yako mbona unataka kuweka dread?
Itapita hapa kidogo.
Unataka kuwa Rastafarian.
Hapana, acha hiyo story.
Eh. Sasa tunafanyaje my friend? Sasa tukutane aje? Ama unaniachia unakuanga na kati?
Kadi
Kati kati kati.
acha nikutafute. Si nina ehe.
Sasa fanya hivi. Si unajua kwangu ukipanda unaona hii sign post inaonyesha Kuruson.
Eh. Ehe.
Ukifika pale kuna paa iko Rubeka lwa huko. Una turn right.
Ehe.
Ukitani right kitoko tu una turn left. Utaona nyumba mrefu hivi permanent. Sio permanent ya udongo.
Ah.
Sio permanent ya udongo.
Ndio hiyo. Aha.
Lakini hizo nyumba ziko na milango kama 16. Mimi naishi kwa namba 14 hapo.
Yako. Potia.
Landlord alisema alinipatia karibu na mwisho, ndio nikitaka kutoroka ananiona.
Ehe.
Very nice.
Oya, si acha si tutembee, kwa tutaongea.
Sawa mama. Asante bwana. Unajua mama, wacha nikwambie kitu kimoja. Papa yako huyu alikuwanga namba 15 out of 15. Lakini nashangaa sasa hii ako na mali na mimi nilikuwa nakaa desk ya mbele. Hakuna. Sijui huyu Mungu ana upaguzi ama nini.
Usichome, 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 usichome.
Isichome. Sitachoma my friend.
Ah, ndio hiyo.
Sitachoma.
Ona.
Sasa fanya hivi. Si nimekudirect. Can I give you the direction? Umeshika.
Nimeshika na
Kuruson, turn right, turn left.
namba
Utapata land mrefu. Ni si kuambia permanent ya udongo.
huku niambia pamani ya
Lakini mimi ndo nakaa mwisho karibu na caretaker.
ndio sitoroke.
Yaani nisitoroke na rent.
Nakuelewa tutoroka kwa dirisha ukiwa.
Hata kumbe nakumbuka my friend.
Eh.
Sasa fanya hivi, hii inaitwa Webuye.
Eh.
Na Webuye unajua watu wengi wako very suspect. Hata ukitembea na school fees unachunga. Unajua hata kwa simu anaweza kuipia kama uko nayo.
Yeah. Si tutembee alafu tembee alafu
Pesa inaibiwa kwa simu na uko nayo. So si nyinyi mtembe tembee kitoko.
Eh.
Mimi nataka nikanyake moja kwa mbili, ninulie mtoto unga ya chwari.
Eh. Si acha tu tutakufikia.
Eh, haki ya Mungu.
Si utakuwa ready.
Very nice. Kesho mama bye. Salamia mama yako lakini usimwambie mama wa kwangu alienda. Bye, very nice.
Ambia hapa ati oh, ati twende kazi. Sisi tumekula jana ugali ya chwara. Ana wasiwasi ya nini? Sisi hatuna wasiwasi. Nataka tufanye hivi. Unakumbuka kuna jamaa nilikuwa nimeongea yako naye kitambo. Nataka akuja tuone.
Ah, kiongozi.
Hey, my friend.
Nimefika mapema.
Ana ulikuja mapera, ulifukuzwa nyumbani.
Nimefika mapema. Habari mama.
Mama, salamu yako mrembo wangu. Mama, simama msalamu yako bwana.
Cheki eh.
Eh, umeona pia mimi niko na mkubwa.
Umeona sasa? Ah, lakini unazeeka.
Umeona nini?
Lakini hizi vitu mimi nilianza mapema juu umeona huku.
Azeeka bwana. Uko na mkubwa kidogo, lakini kangu pia kako very nice.
Ndio hiyo sasa. Eh, lakini malisho pia inafanya.
Sasa mama, fanyeni hivi. Nataka niongee na papa ya huyu kidogo. Nyinyi mnaweza enda mcheze kidogo, tutaonana. Ama mtakaa ndani ya nyumba mkule ile ukali nilipakisha asubuhi. Mama kulako ukali, wacha akule, very nice.
Mtoto tumbo umejua.
Ukienda kwa Waroma unakuwa Mroma.
Sawa basi haina shida.
Tunataka tukae hapa kidogo bwana, unipike story. My friend, sasa jana yesterday, yani part 1 hiyo. Uliniambia you want to come to take me somewhere.
Acha nikupe story.
Bro, unajua maisha ya saa hii hatutaki vitu yenye itatusumbua, iumize familia ati kwa sababu mimi nimeingia mahali natafuta pesa.
Ndio hiyo.
Afadhali niishi maisha ya shida lakini mrefu kuliko maisha tamu lakini mafupi. My friend.
Sasa hii yangu ni fupi, hii yangu ni tamu na haina expenses, haina kasoro.
Haina kasoro. Na penye tunaenda si mbali.
Si mbali.
Tunaweza enda saa hii kabla watoto wamalize ukali.
Ndio hiyo sasa.
My friend, tell me, you want me to get to be a millionaire?
Huyu mtu wangu namwamini. I believe it, I believe more than a millionaire. I believe him times 100 times million.
My friend, usinichanganye.
Mimi
Usifanye nianze kuvibrate na bado sijaona pesa.
ona, si tuende hakuna haja tuseme ati kwa TV, kwa magari, vrrr, nyumba, skrini.
Ndaanza kushika tu manoti self self self. Ona nililala jana na 300 nimeamuka na 10 bob bwana. Life is hard. Let's go bwana, my friend.
Wacha niende hatuwezi.
Tusipoteshe muda.
Twende.
Moja mama. Kuja kitoko ni kwake bwana. You know, kuja ni kwake mama. Very nice. Sasa fanya hivi. Mimi natoka.
Ako wapi? Kuja kuja.
Naenda kutafuta maisha. Na pale naenda kutafuta maisha usitoke nyumbani.
Mkae vizuri na huyu.
Ukikaa nyumbani ukisikia mtu ananiuliza mwambie papa alisafiri lakini anarudi. Very nice. Mama na wewe ukae naye kitoko, tunarudi tu saa hii.
Mkae vizuri.
Hatukai. Tunawaletea lolo popo mulambe lolo.
Si utamlia sausage hapo. Sawa.
Mama utakulaga leo sausage.
Dada, dada la.
Leo baby wangu atakula sausage. Mama utaniwekea kitoko.
Pesa si shida. Wewe kuja, wewe unaenda kuleta.
Asante, nakupenda.
Wewe unaenda kuja na zingine.
Very nice. Yaani huku kwenye tunaishi ukikuwa mrefu unaumia, kamba inaweza kunyonga hata ukija. Unajua nyumba zetu tunaishi ni ndogo ndogo.
Siku mbili tu hivi. Hata sio leo jioni tu saa 1 hapo.
Wewe my friend, Landlord alisema ati sisi watu wenye hatuna kamshahara tunakaa kushoto, watu wa pesa wanakaa kulia.
Sasa unaona nini?
Cheki permanent very house.
Saa 1 uko hapa.
Nani hapa?
Unahamia hapa.
Hapa landlord ananifukuza. Unajua landlord hana kakari bwana.
TV screen utamlipa mpaka miezi 5 mbele.
Kwa hii nyumba.
Screen hivi ya
Yaani vile nimetamani kuishi kwa permanent house.
leo
Unajua hii nyumba unaenda choo ndani. Hii yetu mpaka tuende huko nyuma.
unaona kuoga hii ndani.
Ndani. Maji moto ya juu.
Si twende sasa, si twende tuchukue pesa.
Maji ya juu.
Twende tuchukue pesa.
Nitakuwa tajiri. Very nice. Mungu na Mungu nani amekuleta bwana?
Wewe ndo president utakuwa unakalia kiti moja.
Haki ya Mungu. Lakini sasa State House nitafikaje my friend?
Atakutafuta juu ya pesa yako.
Yeye mwenyewe pesa yangu.
Yeye mwenyewe. Pesa yako itafanya kutafute.
Usifanye nianze kuringa zaidi na bado sijaona pesa.
Pesa unapata.
Twende bwana. Twende my friend bwana.
Hiyo sasa.
Very nice, very nice, very nice, very nice. Tasha. Kuja twende mama.
Umesahau nini tena?
Unajua huyu mtoto mama yake tangu aniachie kuwa na miezi 5. Hii ndio kipete changu.
Oh.
Alafu unajua masomo naye inamsumbuanga kidogo kidogo. Pale mahali unanipeleka kuunda pesa. Mtoto wangu anaweza unda masomo.
Ndio hiyo sasa.
Very nice.
Twende.
Mama tutembee na wewe leo.
Sasa
Tunaenda hivi mama. Tunaenda njia ya kwenda huko chini penye huyu jamaa anatupeleka. Masomo wakati maisha ilibadilika. Hata masomo kwa mtoto wangu ikakuwa lukumba lukumba.
Huko anaenda kusoma.
Anaenda kusoma.
Huko anaenda kusoma.
Naona kama wako bwana anaweza nunua sausage.
Shika nini?
Hey, sausage.
Anana, sasa wacha sausage. Shika chips.
Chips. Kama chips niliona December last year.
Ah, wacha hiyo mchezo.
Mama
Wewe ngoja kwanza.
Mama twende.
Koswe.
Kuja twende.
Barabara tupitiko hapa, tafutango shortcut bwana.
Wewe twende.
Hapa unaweza anguka bwana. Hakuna magari, mbona napitisha kwa lami? Na nimebaki na katoto kamoja unataka kuniua.
Mimi unaishi wapi huyo?
My friend, want to kill me.
No.
Hey, don't jaribu that things.
Ona. Hiyo masaa utapata utaingia.
Hiyo ni lami.
Hii haina shida, unaweza pita.
Unapitaje bwana?
Ungoje ukuwe na pesa uone.
Hey, unapitaje kwa lami tu hivi na miguu chini hivi na magari zinapita na pikipiki?
Ukiwa na pesa utapita.
Mafundi habari zenu bwana. Unachapa kazi.
Umechapa wewe.
Hey, maisha ya Ruto imefanya mambo imechemuka. Hey, yaani pia wewe fundi unafika huko Webuye na unatoka Lupindi huko juu.
Bwana, njaa bwana.
Nilikuona mbali. Very nice, lakini unaona tumbo. Haichaguangi. Chapa kazi. Fundi ni mng'ang'ane na maisha bwana.
Sawa.
Ende kulia mwana wewe. Yaani mtu anatoka Lupindi anakuja Webuye kujenga. Maisha imebadilika. Maisha imebadilika.
Nataka pesa.
Sasa pesa unapita kwa maporomoko.
Hii pesa pia lazima utafute.
Na ulitafutia kwa maporomoko ama ulipata kwa njia?
Ama unataka pesa na uko
Twende my friend. Nimeahidi landlord nataka nyumba ya permanent, naona niambia nirudi kwa utoto. Kurie. Landlord atanionaje? Mama, leo utaona moto hii. Leo tunapita makonde, milima, yani kutafuta maisha.
Tupitishe vizuri.
My friend, hata kama ndio pesa. Kweli pesa inatoka mbali. Highway ni gani my friend? Nikufuate tu. Nikupolo tu, polo polo polo.
Pole pole, mimi ndio njia huko.
Hii ni kutafuta pesa. Ama ni kama tutanunua kule ng'ombe na kwa mimi. Ng'ombe na kama mabele yake. Hawa watu ni lazima. Ng'ombe kuna maziwa itakuwa ni
Karibu.
Bwana, huyu mtu anaishi msituni sana.
Karibu.
My friend, tumeenda mbali sana bana.
Lakini kama amechoka, ona acha akili mbebe basi kama amechoka.
Ah, mtoto wangu apelekangwi na mtu bwana, my friend.
Ako na nguvu.
Hey.
Basi sasa muweke kwa mgongo.
Amekula ugali ya jana bwana, ako very nice. My friend, hatufiki bwana.
Tunafika. Leo tukivuka hii daraja, umeona ishara yenyewe, dalili ya mvua yenyewe ni mawingu.
Tukivuka daraja.
Tukivuka daraja
Mama tangulia polepole, usianguke.
kidogo tu.
Usianguke mama. Unajua hii mama mambo bro. Unakaa chonjo nyuma.
Jishike.
Mbona naona ni kama ama pesa itafanya macho ione. Kwa sababu sasa hii ione vizuri. I'm very nice.
Yes, hapo uko poa. Leo tukivuka, umeona dalili yenyewe inaanza kujionyesha.
Na twende tu. Unaweza kuona matawi matawi refu. Mama usiogope, kuja nishike kwanza. My friend, unatakana ukue mbele ndio utuoneshe highway bwana.
Si ndio nataka unaweza anguka nyuma huko kwa hiyo mtaro.
Huku ni kama ni wapi? Unataka Nigeria ni China ama nini?
Sasa tuendee hii. Tukifika hii kona moja ya tatu tufike.
Kona moja ya pili ya tatu.
Tumefika.
Hata ni mbaya.
Haya.
Hiyo shamba ya Shakahola inakaa kama hii my friend.
Ah, sasa unaona nini? Inaweza kaa kama lakini si huku.
Inakaa kama Shakahola bwana.
Si huku.
Kama kuja kututoa sacrifice my friend.
Hapana. Huku hakuna damu kumwagika.
Napitia lubeka gani?
Nenda tu, hakuna damu kumwagika huko pahali.
Hawafanyi kitu inaitwa sacrifice.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna sacrifice, hakuna hata damu peke yake.
Ya dawa. Ya
Kwa pati yako niende niongee na wazee, watasema namna gani. Haya,
Oh, ndio mkubwa.
umesikia? Ndio. Mganga shupavu kutoka Kongo.
Haya.
Mganga shupavu kutoka Kongo.
Mndi mkubwa.
Mganga kutoka Kongo.
Umeona?
Mganga shupavu.
Kwa kindimi.
Wazee wanasema kuna kazi.
Nimeona watu watatu. Mmoja mubaba ana nguvu za kiume.
Wazee. Naona.
Kwa mganga waingiangi na viatu.
Walituona saa ngapi bwana? This guy walituona saa ngapi bwana?
Mganga.
Mama toa viatu.
Huyo mwenye ako na kofia ana nguvu za kiume.
Mganga, shikilia hapo, shikilia hapo mganga.
My friend, una nguvu za kiume na uko na mtoto.
Utajiri na msumbua.
Huyu alikuwa mzuri. Anafanyaje?
Hapo sasa.
Unatoa kofia na hiyo alinibariki na babu yangu. Unatoa kweli?
Tajiri, tajiri, pesa.
My friend.
Pia sisi tuko na mababu hapa.
Kuja kinyuma nyuma bwana.
Mama kalia nyuma kwanza, ukitangulia kupiga kofi wanapiga mimi.
Mtu yangu tulia. Kuja kinyuma nyuma. Kuja kinyuma nyuma. Wazee wanasema
Nyuma.
toa shati. Toa shati. Shati wanasema toa shati.
Ndio unikirimia watoto nyinyi.
Mganga.
Ndio unikirimia watoto nyinyi.
Mganga.
Huyo ana heshima anakuja na silaha hapa.
Kuja, kuja mganga. Kuja mganga. Wasimame hivyo hivyo.
Ana heshima huyu.
Hivyo hivyo. Wakate kiuno. Wakate kiuno. Wakate kiuno kabisa. Wakate kiuno kabisa.
Ndio hiyo.
Kiuno kabisa. Kabisa. Kata chini bwana, chini chini bwana.
Hivi.
Mganga. Kaa hapo.
Hapa.
Kaa hapo. Wazee wanasema.
Wazee wanasema huyu anatafuta utajiri.
Enda niongee na wako watu. Enda niongee na watu. Mganga shupavu kutoka Kongo.
Ah, mganga.
Vijana. Vijana.
Yes.
Nielezee.
So, mimi vile nilikuwa nimekuja, nimekuletea mwingine tena hapa.
Ndio.
Shida ni ile ile kaa yangu. Pesa ndio shida, utajiri, anataka mali.
Anataka mali.
Ndio.
Ndio.
Ana kazi.
Ana kazi.
Anaishi kwa ploti.
Kwa landi matope.
Kabisa.
Juzi nyumba karibu imwangu kako.
Wacha niongee na wazee wanasema namna gani?
Hawa jamaa wamejuaje nyumba ilikuwa inaanguka?
Arabakajana wakata kana katila wala kana macha.
Ndio wamefika. Walijuaje nyumba yangu ilikuwa inaanguka? Na mvua ilinyesha sana.
Vijana, vijana.
Yes.
Wazee wanasema wewe ni muoga.
Hii very nice. Niko hivyo.
Tulia.
Usiseme hapa ni very nice. Utapokea mkubwa. Hapa tunatandikaga mkubwa.
Mganga shupavu kutoka Kongo.
Ndio hao sasa.
Msaidizi wangu kutoka Rwanda.
Wazee wanasema mbona unaogopa?
Vijana, vijana. Wewe kaa hapa. Songa. Wewe songa.
Songa.
Nika hapo. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Mtoto yangu.
Mtoto yako. Huyo ni rafiki yangu namjua. Nakuleta.
Rafiki yako?
Tulia.
Usileta hapa kikelele mzee.
Mimi
Tulia. Wewe mtu yangu, tulia. Niongee na wazee. Wazee, mnasemaje? Kijana, mbona kana wasiwasi?
Pole bwana.
Ngoja kidogo. Ngoja. Watu wazee wanipe ruhusa.
Usinichape. Usinichape.
Nyungu inaingia, nyungu inaingia.
Wazee, nimeletewa mtu hapa, ako na tabu, anataka pesa, hana mali, anaishi kwa landi matope. Tumuchape bongo tatu. Sawa. Mupe tatu. Ganga, tosha. Vijana.
Hii ni tajiri inaingia.
Vijana. Mimi ndio huyu. Hapa ndio umefika mahali penyewe pa mganga na waganga kutoka Kongo.
Hata
Tulia. Kwa mganga hakuna kelele. Mtu yangu. Wazee wanasema niletee dawa ya kuwekwa kitanda huko nyuma. Wazee wanasema
Unafinya finya hii kwanza.
patie. Finya, finya saizi, finya. Finya kabisa.
Utafinya kwa kitanda.
Basi mbegu mtie kwa kitanda, wazee wanasema bibi yako mzima.
bibi alitoroka.
Alitoroka kwa nini?
Maisha ya Ruto. Bibi alienda.
Hauji kutafutia watoto.
Wazee, mnasema namna gani?
Tena mnacheka bwana.
Miungu ndio inaongea. Miungu inaongea.
Wazee, nielezee mnasema namna gani? Sawa. Ati kamutie dawa, kamuti cheza, kamutie dawa, kamutie dawa, kamutie dawa, kamutie dawa. Tulia hivyo hivyo. Ah, iko wapi?
Sawa.
Nipe hiyo, nipe hiyo. Mungu anasema, Mungu wangu, wazee, tulia hivyo, hakuna haraka, ni dawa hiyo. Ukiingia kwa nyumba mali utapata. Jina iko wapi?
Hii utapikia bibi yako kwa dawa, kwa chakula hii.
Patie, wazee wamesema, wewe kwa mfuko.
Hii.
Na pepe hayuko, napikia pepe mkani.
Leta hiyo dawa ya bibi atarudi, leta hiyo dawa ya bibi atarudi.
Utakuwa pesa.
Sawa, tulia.
Ndugu yangu, pesa utakuwa nayo.
Mmekuja dawa, mnatupigia kelele.
Ndio.
Si ndio?
Na mimi ndio naongea na wazee.
Bwana.
Tulia hivyo, tulia. Nusa, nusa hapa. Basi inafika mahali pake. Hii dawa weka kwa mfuko, na mkitoka hapa msiangalie nyuma. Mkiangalia nyuma, hiyo dawa itafanya kazi. Ngoja niongee na wazee wanipe ruhusa muende, ama muende kubaki hapa. Vijana, ukitoka hapa mtaangalia nyuma. Ngoja niongee na wazee watasema nini. Kama wote nitawapata, watanipatia ruhusa muende, mtaenda. Sawa sawa. Bai kitu yako, bai kitu yako, wazee wanasema.
Hapa ni utajiri.
Bai kofia yako, wazee wanasema.
Hapa ni utajiri.
Tunaweza uliza.
Mganga,
Tunaweza uliza mganga.
Ndio bwana.
uliza.
Nilikuwa na problemu asante kwa dawa. Na sasa hii mali napata haraka ama na nguo chako tena mpaka Ruto aanguke kura.
Wazee.
Kesho kutwa wazee wanasema,
Mwelezee wazee vile wanasema
wazee wanasema ukienda kwako pita kinyuma nyuma namna hii namna hii namna hii namna hii.
kabisa
Kwa mlango.
Ingia hivyo.
kabisa.
Kwa mlango.
Hivyo.
Very nice.
Uliza swali lingine, uliza swali ya mwisho.
Hiyo dawa mwaga mwaga. Usiku. Usiku kama uko na bibi yako mwagilie hiyo dawa kinyuma nyuma.
Mganga, mganga.
Uliza,
Mi hapa swali.
uliza
Umempea kanyo ulinipea?
kabisa.
Yenyewe.
Haina shida.
Bibi alienda, tunataka rudi, anataka mali, atapata mali. Anaishi kwa matope, atapata nyumba mzuri ya kifahari, ataendesha gari mwenyewe.
Ndio.
Ndio.
Ni kama namna hiyo.
Nalala chini. Nalala chini.
Unataka hiyo?
Utaendesha.
Ngoja, ngoja,
Nalala kulala kwa kitanda ya sigisi.
Wazee wanasema nikupatie dawa.
kabla siwapatia dawa ya mwisho. Mganga, mpatie hiyo, mpatie
Wazee wanasema nimpatie dawa. Hii utagonga gonga ushone baba mkwe wako kwa suti.
Papa mukwe.
Atakurudishia msichana wako.
kabisa. Wazee wanasema usipingane wazee.
Huyo msichana atakupenda.
Na papa mukwe alikufa.
Ngoja brother babake.
Hata mama mkwe, mama mkwe.
Mganga, tulia, tulia.
Sema.
Kabla muondoke, mko na pesa ngapi niwapatie dawa ya kumaliza kabisa?
Kumaliza nini?
Ya kumaliza upate gari. Unataka gari?
Nataka gari.
Si ndio?
Unataka nyumba?
Ndio.
Nataka nyumba.
Unataka bibi arudi?
Ndio.
Pipi.
Leta pesa.
Si ndio? Wazee wanasema.
Kwa mganga hutoki bure na mkono mtupu haulambwi.
Mganga, mganga.
Yeah.
Kwa saa hii nilikuwa nimemleta akuja confirm, lakini ada nitaleta.
Ndio.
Wewe ndio utaleta.
Ndio.
Ngoja niulize wazee.
Unajua mababu wana usipoleta mababu watakufanya kile ambacho utawahi fanywa.
Mganga unanitisha tena.
Mzee, leta mali kapo. Leta hii mali, leta hii mali, beba ulete. Wazee wanaongelea kwa hii kitu. Beba juu, weka katikati ya watu. Weka hapa. Basi hapo. Cheza kidogo, wacheze wageni. Cheza wageni kadhaa. Hapo sasa.
Huyu mtoto wako ana akili.
Tulia.
Akili inatakana irudishwe huyu.
Atapita mtihani. Ndio hiyo. Mko na pesa ngapi sasa hivi?
Ndugu yangu alikuwa amebeba kitu.
Nilikuwa nimebeba 1000.
Wapei 1000 tukienda kutafuta.
Na tutakulaje sasa?
Ikifika jioni sapa itakuwa.
Papa, unga hakuna nyumbani.
Haina shida, leo unakula, unalamba sausage.
Nilikuwa nataka ninunue ukali ya johari hapa.
Wanataka mali
Utalamba sausage.
Mali.
kabisa.
Na sasa mama mboga niko na deni atanipea.
Uta
Ndio hii. Wazee wanasema, wazee wanasema, wazee wanasema, shika, utamuongoza na njia ya kwenda. Umesikia? Hiyo ndawa kama nikupatia.
Nimeona.
Sasa leta hiyo pesa yenu.
Uache mipango ya kando.
Ngoja, wazee wanasema unaleta namna gani?
Nyuma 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 nyuma.
Wazee wanasema chukua pesa kinyuma nyuma. Wazee wanasema ndio nachukua pesa. Sio mimi. Chukua kinyuma nyuma. Chukua kinyuma nyuma. Leta mahali pake. Leta mahali pake. Leta mahali pake.
Wazee wanasema. Vijana, wazee wanasema niwapatie hii dawa. Shika hii.
Mimi ndio na pepa.
Wewe tu ndio una shida.
Enda ikauke.
Wewe mtoto wako. Shika hii mama.
Mama pepa hii.
Mama, wewe ndio chakilini.
Wacha niwapatie masharti ya hii dawa.
Sawa. Wapatie, wazee wanasema.
Hii madawa enda mkaushe, muichome, mtakuwa mnapikia kwa chakula na mtu asikule hiyo chakula tena.
Yeah.
Wewe na bibi yako.
Hey! Mimi na bibi yangu na mtoto.
Yeah.
Mtoto aonje.
Ndio.
Amka,
Aonje.
Nilikuwa nauliza hii barabara iko lukumba lukumba.
amka juu. Wazee wanasema amka, wache maswali. Eh.
Lazima tutaangalia nyumba kitoka ama tunaenda tu main.
Msiangalie nyuma.
Ndugu yangu, amka tuende, masaa ni mbaya.
Msiangalie nyuma.
Wazee wanasema mkiangalia nyuma dawa itafanya kazi.
Dawa haiwezi fanya kazi.
Toka kinyuma nyuma, mkikata kiuno, mkikata kiuno, mkikata kiuno.
Kinyuma nyuma. Kinyuma nyuma. Kinyuma nyuma.
Wazee wanasema msiangalie nyuma, vijana, potea, potea, msiangalie nyuma.
Potea.
Wacha kiatu moja, wazee wanasema. Wacha kiatu moja, wazee wanasema.
Wewe.
Wacha kiatu moja, wazee wanasema. Wacha, ondoka, ondoka mwende.
Hii ni ya mababu. Hii ni ya mababu.
Enda hizi za mababu.
Ni ya mababu. Wewe, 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 huyo msichana anaitwa wapi kiatu moja huyo?
Usiangalie nyuma, dawa itafanya kazi. Enda.
Kiatu wewe. Wewe kiatu moja wewe. Wewe. Haraka msiangalie nyuma.
Kijana, kijana, enda mahali pako, ongea na wazee.
Nyuma nyuma.
Enda kinyuma nyuma. Kinyuma nyuma. Kinyuma nyuma.
Mganga hatari kutoka Kongo.
Kutoka Kongo.
Kongo.
Anapeana dawa.
Dawa.
Watu wapate nyumba.
Inapona dawa ya
Yaani siku hizi yako na pesa mpaka na hey, hapa ndio kwake. Huku. Kuja hii. Kuja. Yes.
Karibu ndani.
Ah.
Mama karibu mgeni bwana nani? Karibu karibu. Hey, umekuja tena.
My friend.
Kiongozi. Hey!
Hapa ndio kwako. Mama tu mama ingie kidogo kwanza.
Hapa ndo my basement. Salamia mama, unaona siku hizi tunakaa kwa sofa set bwana.
Ulilamba sausage hiyo siku.
Alilamba paka kalamba lolo. My friend, I thank God bwana.
Eh?
Mungu naye ni nani? Akaku ceiling board. Angalia meza, angalia TV, radio.
Wah.
Unasemaje my friend? Karibu kiti, karibu kiti, karibu kiti, karibu kiti.
Ngoja kwanza, acha kwanza.
Kaa kwa sofa set. Ulikuwa umekaa juzi unakaa chini kwa udongo.
Wacha kwanza nikalie kwa kona hapa.
Kaa kwa sofa set. Eh, kalia hapo bwana. Unasemaje my friend?
Maisha iko aje?
Hey, eh. Mama unaona tuliomoka. Eh, wewe mtoto wangu sasa anakaa very nice.
Sasa hata sasa mashavu zimekuja.
Eh, tunakula mzuri bwana.
Hata na shule?
Mashule.
Shule anaendelea.
Shule iko smart sana hata jana juzi ndio wamefunga.
Eh.
Umeona amekuwa namba 2 kwa watoto 84.
Amekuletea namba ngapi? Ah, very clever.
Very nice. Sasa sisi hapa tunaishi maisha ya London. Yaani nimeona yaani penye ulinipe, unaona hata hizi vifungu, umeona magari zangu ziko hapo nje, nitakuonesha tukitoka.
Eh. Eh.
Yaani saa hii nilipata kazi bwana. Nakula mzuri bwana my friend. Sikuwa hata unaona wananipikia sijui ni kazi.
Urgent call.
Hello. Eh, ile mzigo yangu nilikuwa nimeweka kwa gari. Ile turera yangu ilikuwa inatoa Mombasa inaleta huku Western. Ilikuwa fiti ya milioni 3 tu kitoko, hiyo ni pesa kitoko ya Kenya. 3 millions. Sawa, wewe wacha tu confirm na driver tuone amefika hapa. Alikuwa ameniambia amefika Mai Mahiu. Kitoka anateremka analeta hiyo mzigo bwana. Very nice. Nakuja tu hata mimi kitoko nataka kuingia panga nichukue pesa alafu nitumie driver ongeze mafuta pale Shell. Haya, very nice.
Kiongozi, nimesikia kitu kama milioni 3 hapo.
Eh? Eh, hiyo ni pesa.
Na kukari kunatoka na
Kutip niko na kutrera miguu 24.
Wewe
Kumepepa msiko kunaleta vitu ya milioni 3 kunaleta Western.
hii vitu ni ukweli.
Nilikwambia my friend, hata kama ule jamali ni chapa vipoko.
Eh.
Ay ay ay, hivi vipoko imeleta pesa.
Yeah.
Ilikuwa vipoko 3 na sasa inaongelea milioni 3.
Milioni 3. Na kuna kutipa kumoja.
Ya kutipa. Sasa unaona vile nakaa hivi.
Uh-huh.
Huyu mtoto wangu shule tu peke yake shule.
Mm.
Anaendanga na gari. Gari iko hapa nje yake, nilimpea tu kwa sababu ya party day.
Yake tu peke yake.
Eh, alifikisha tu miaka 5 na nampiga party day. Kampiga gari.
Ndugu yangu
Hata nimeanza kufeel juzi ni kama tunataka kuhamia mahali ingine, hii nyumba ni kama inakuwa ndogo kidogo.
inakuwa na naona pesa sasa hii pesa ni kutu.
Lakini
Alafu nakumbuka wakati alinipa zile matawa ati pipi anarudi.
bibi anarudi.
Pipi amenipigia simu mwenyewe jana bwana. Akaniambia tati, akaniita tati bwana.
For the first time.
Mara ya kwanza tangu nimuoe tuishi na yeye tuzae mtoto. Hajai niita tati. Niitanga tati. Yaani na tangu nimuoe mpaka tufikishe huyu mtoto hii rika. Hajai niita tati, ananiita tu we, pita huko.
Jana alikuona kwa TV.
Aliniona kwa mtandao ati Swara na trend bwana.
Jogoo.
Sasa kumbe wanawake ni wajinga bwana.
Yes.
Aliniacha juu sina, sasa anataka arudi. Lakini nimejaribu kuconsult familia yangu, wameniambia ni cool down kwanza.
Cheza chini, anaweza kuja na vitu zake.
Chini. Animalize tena bwana.
Oh.
My friend. Si kwa hicho Mungu naye alali. Yaani saa hii unaona vile nimekaa hapa lukumba lukumba, niko very nice, very good. Tushakula, tumekunywa, lakini mama simuleteko maji ya kunywa, akunyweko maji ya kwetu, tunakunywanga maji mzuri ya kutoka kwa Tasani.
Hata ya ulo fridge
Fridge iko, niko na maji baridi. Huko juu bwana nilikuwa nateseka bwana. My friend.
mawazo.
Kumbe wanasemanga yatapita, ni ukweli. Huyu mwimbaji wa Tanzania anaitanga nani? Huyu jamaa anapenda kushuka shuka manywele huyu.
Jina iko hapa.
Huyu kijana ameweka matatu mingi, sijui mara sijui Simba, sijui nani.
Madam Milioni
Sijui download. Anaitwa nani?
Diamond.
Diamond.
Ndio hii
Huyo jamaa yatapita, yana mwisho.
yana mwisho.
Iko siku tutayasahau.
Na tushaisahau ya.
Nishasahau. Sasa nishasahau. Very nice.
Sai pesa si shida.
Sasa hata naweza ruka juu nikafeel niko very light.
Unakumbuka dance ilikuwa na chiki chiki chiki.
Inde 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 money.
Ile inde money hiyo. Sai.
Yaani mpaka na feel niko ona sasa nakunyia kwa chaka bwana. Sasa niko na chaka. Wacha nikuwekee maji my friend.
Ndio hiyo sasa.
Acho mmetoka mbali.
Ile
Lakini urafiki ni kitu mzuri. Ni vile mmekuja Kenya Power wanasumbua wanarekebisha sitima. Bure mngeona TV.
bora tungekuwa tuna
Unaona nilinunua TV kubwa bwana. Angalia bwana. TV kubwa very nice. Mama utakunywa maji? Kunywa kidogo.
imagine
Hey.
inaninyonga.
Unaisikia aje? Inapita hiyo. Aya Mungu. Ukikunywa tu hiyo na uende ukunywe ile ya kawaida unakunywanga utagonjeka.
Kuna tofauti.
Nipigie simu nikuletee kwa chaka. Very nice.
Na kama ni baby niende nayo kweli.
Unasikia aje? Next time kunywa kidogo tu. Mama unasikia hiyo maji? Ni kama ile ya kwenyu, si ndio? Sasa tulibadilisha maisha. Very nice.
Si, mimi nilikuwa napiga hivi raundi napeleka naenda shopping.
Unapika pika round kidogo. Mtoto ofisi kidogo. Shopping.
Yes.
Mimi shopping mtoto wangu ana
Hii zenye unazimanga dirisha windows hii za madirisha hizi hizo.
window shopping hii sijui ma window madirisha hizi. Hii.
Acha tuingie hivyo shopping.
Muka window hapo. Muka window window.
Tuka window window hapo.
Sasa mimi huyu wangu anaenda na kakari kake kako hapa nje. Wacha nione kwanza kama kalikuwa na mama, magari yako ilikuwa na mafuta. Ilikuwa nayo. Very nice. Sasa ile yangu ile Prado kubwa ndio inasumbua mafuta. Hebu tuende nje tuone tukisindikisha wageni. Tuone kwanza my friend. Let's go man. Unaonaje bro, huko tuna nice, tuko very nice, tunaishi permanent houses.
Chunga usiwache mgeni ndani ya nyumba.
Unaona hao majirani wangu hawalalingi njaa kama mimi niko.
Yeah. Kitu na
Hata ule wa mwisho si nimemnunulia juzi ng'ombe ya 50 bob. Ule wa mwisho ng'ombe ya 50 bob. Huyu wa kwanza ako na allergy anakulanga tu samaki, nimemnunulia juzi.
yaani uliamua ununue magari.
Niko na maisha imekuwa London my friend. Can you see my motorbike?
I'm seeing the picture.
Chunga, unajua nimeweka sasa ndo nilikuwa nakueleza my friend. Unaona huyu jirani wa hii nyumba hii? Alihamia hapa juzi, hata vitu yenye nini gari nilimletea mizigo. Hiyo lori yangu nimekwambia inatoka Mombasa.
Oh.
Hiyo turera nilimletea mizigo free of charge.
Sasa bibi naenda hivi window shopping hii madirisha madirisha.
Sasa nilikuwa nataka kukuonesha, unaona hii gari. Baada ya kutoka huko ndo nikapata hii ya kwanza.
Yoe.
Hii KLG.
Pichot.
Peugeot. Hii gari sasa hata ukitafuta kwa mtandao upati.
Alafu hii
Hii sasa ndo natembeanga nayo pole pole tu yani kwa starehe zangu.
ya
Hii sasa ndio mtoto anaendeanga shopping.
Ah.
Very nice. Juzi alienda nayo shule bwana, mwalimu akamfukuza tuone kuchache na gari na mimi sina.
Unapiga gombe walimu.
Na ni mtoto ako class 6.
Na sijaona ya mwisho huko.
Ile ya mwisho jana na unaona hata imebeba mzigo. Kuna mteja alikuwa anahama sasa nilikuwa nampepea lakini hakulipa fare. Nikakuja nazo huku bwana.
Lakini ungemwachia juu pesa si shida.
Unajua pesa si shida lakini pesa ni nanga mahali pesa ingine ipo.
Lazima uongeze kile juu. Ah.
Unajua ukikaa na maskini anakuambukiza umaskini. Anakuambukiza umaskini.
Wacha mimi niende window shopping.
Mimi kwangu umasikini ni hatia. Sikutanganyi my friend. Unaona vile nime five kutoka chini mpaka juu.
8,000.
8. Na umekesi ni kama pia unaingianga kwa ndoto zangu bwana.
Aha!
My friend, very nice.
Eh? Very wonderful.
Ulifanya mpaka siku hizi naishi kwa permanent house. Ile nyumba ya udongo, unajua juzi mtu alimwaga maji na nyumba ikaanguka.
Stories nimeona kwa mtandao hii.
Aliniambia ati swara utatoka ama nimwage maji bwana.
Eh.
Nikamwambia mwage maji wapi, niko ndani.
Juzi kwa mtandao nikiperuzi peruzi nimesikia ati sijui iliangukia nani, mshosho fulani huyu alikuwa amechukua nyumba yenye ulikuwa unaishi.
Imagine, imagine, imagine.
Nyumba ikamwangukia.
Yaani ilikuwa imebaki tu dakika kidogo na lingine inanipepea hapa.
Wewe huwezi kuwa maskini, mimi niko tajiri.
Mungu naye ni nani? Oh, hey! Huyu Mungu wajana na yeye my friend.
So
Sasa kitu utafanya, umefanya poa kunitembelea wewe kanyaka, alafu tuone. Unajua Friday.
Friday, hii Friday.
Friday si ni kesho kutwa.
Eh.
Tunaweza enda tupunguze usee mahali kidogo my friend.
Ah, haina shida.
Hii tucheze wageni kidogo.
Eh, yuko. Sawa.
Anana anana anana. Hata bako pia kaanguka my friend.
Ah. Ah, mama.
Kiongozi.
Mama kwa hii ako wapi?
Eh? Karembo kako. Kako. Baby mko wapi?
Ako Mungu wapi?
Ndio wanacheza cheza na wenzao hapo. Unaona vile watoto wamejaa kwa hii plot. Yaani wakiniona tu hivi, wanaonanga tu lollipop, sweet, biscuit.
Wacha mimi eh. Wacha si tuende. Wacha si tuende.
Eh? Eh.
Tuingie window shopping.
Mama sijana niliwaletea biscuit. Leo sasa na leo nakuja na lollipop, si ndio? My friend, usiambie mtu umeniona hapa.
Kiongozi, yes.
Unajua hii ni maficho yangu.
Utanipigia.
Ukiona tu lori imeandikwa KTL, imeandikwa juu Swara.
Eh.
Ikipita hivi ujue ni milioni 3 imeingia Western.
Wacha si tuende piga nini?
Very nice.
Ona, utani eh.
Eh. My friend, you just walk good bwana.
Sisi
Ambia pipi yako nimemsalamia.
tena unipigie. Saa moja utaongea na yeye.
Ndakupigia simu. Nikikupipi na wewe uni.
Hello.
Anaishi wapi? Anaishi wapi kwani?
Ona, juu kidogo mlango wa pili.
Kwani huyu jamaa tangu umoja siku hizi ako na madharau. Wewe kiongozi, habari yako?
Hey. Yes my friend. Yaani kijana. Kijana. Unasemaje bwana? Ongelea nje kidogo bwana. Wewe unataka kuongelea ndani kwangu namna gani my friend? Juzi ulikuwa unaongea chafu, sasa unataka kuongelea kwangu, unataka kuniibia nyota.
Hapana, nimeona wa mazuri huku ndani.
Eh. Ah ah, hiyo ni ya watoto yangu wanakula bwana. Wewe unataka kunivunjia nyota bwana.
Bro, nimeona mazuri huku.
Eh, niambie sasa my friend.
Alafu sasa si last tulikuwa tunaishi na wewe huko Landi Matope.
Eh. Eh.
Kwani uliomoka?
Hata vifungu ndio hii ya gari my friend.
Huo?
Sio ndio ulikuwa unaniongelesha mbaya nikikwambia kila mtu ana riziki yake.
Siri ilikuwa hapana, sio wivu.
Sasa wivu imekuleta kwangu.
Siri ilikuwa nini?
Unataka kuja kuchukua nyota yangu.
Sitaki nyota yako.
Siri ni kuamuka mapema, kukula mzuri na kuomba Mungu. Wewe sasa kama wewe ni mchawi, pambana na hali yako my friend.
Sasa namsema mimi ni mchawi kweli.
Unajua uliongea chafu tulikuwa landi matope, sasa mimi nimekuja landi permanent unanifuata pato my friend.
Unajua niliona kwa news, niliona kwa news ati ulionyesha Mungu madharau kwa kumwagia maji, nyumba ikaanguka.
Una shida gani?
Sio nilikuwa nimekuja kuona kama uliomoka ama hukuomoka.
Ile ilikuwa tu mapito. Ilikuwa kumbe wanaonesha ya matope inaanguka naingia kwa permanent. Ndio sasa niko hapa maisha na naona hata magari nilinunua juzi. Kale kapale hivyo nikamtoto kuendeanga shule kale katoko hivyo.
Hey. Sasa sawa tu, lakini tutakutana.
Tutakutana. Kwani tutakutana aje?
Sawa.
Uko na hesabu gani?
Tutaonana tu.
Tutaonana. Sawa my friend. Sawa, sio wasalamia huko juu.
Pamoja.
Tutaonana my bro. Haya haya.
Swara huyu, swara huyu, swara huyu. Swara aliyemomoka kidogo yako tu na kakiburi na madharau. Oh, swara ali. Mimi siko wabongo.
Kinyuma nyuma, kinyuma nyuma, kijana wa kinyasa huyo. Vitina. Huyo kijana kinyuma nyuma, kijana. Weka chini shida zako, kaa chini yani. Hey, kijana. Wababu wanasema anza kutabiri mashida zako hapa.
Mgeni akifika uniambie.
Ndio huyo baba amefika. Ongea na mababu tuone wanasema nini.
Shida yako ni nini bwana?
Shida yangu nilikuwa na rafiki.
Yako.
Rafiki yangu tangu aomoke hataki hata jirani kwake.
Ya.
Nimeenda kwake amenifukuza.
Ah, kumbe unataka jirani. Eh. Ah.
Mganga na samani, nahitaji msaada.
Kijana, ngoja niongee na wazee. Tulia, niongee na wazee.
Msaada unataka tufanye nini?
Mganga, mganga, wazee wanasema amka. Wewe tulia. Namutia dawa, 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 namutia dawa.
Kidonda. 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 Kidonda.
Kijana, tulia. Yo kijana ako anaitwa nani?
Swara.
Kijana, ndio uniletee vitu zangu. Kijana, ndio Swara.
Anaitwa Swara.
Amefanyaje? Nieleze vizuri.
Swara tulikuwa naishi Nailand Matope.
Yaani matope yako juu.
Sasa akaenda akaonesha Mungu madharau.
Yes.
Mungu akamwaga maji kwa nyumba yake ikaanguka.
Yes.
Sasa venye ilianguka akapata nyumba ya permanent. Sasa ukienda kwake anakufukuza, hataki hata uingie kwa nyumba yake, anakusukuma nje.
Unataka afilisike.
Asimwangalie kwa mlango. Nataka afilisike.
Kijana, nipatie dawa ya kwenda kinyuma nyuma.
Yeah. Ndio.
Leta.
Kinyuma nyuma.
Kijana, shika hii dawa. Unataka afilisike?
Afilisike.
Mfano na yeye. Arudi kwa matope. Atembea akihangaika.
Yeah.
Bibi asirudi.
Si ndio?
Kijana, amuka. Amuka.
Mababu wanasema muweke kwa chakula.
Amuka.
Mgombeleze.
Mganga, wazee wanasema toa shati, toa shati, toa shati. Weka hapa.
Weka hapa.
Kwako, kwako. Weka hapo. Kata kiuno. Kabisa, kabisa. Namutia dawa. Namutia dawa.
Kidonda. Kidonda.
Namutia dawa.
Kidonda.
Namutia dawa.
Kidonda.
Mganga kutoka Kongo. Waganga shubafu.
Hey.
Kijana, shika hapa.
Ndio.
Salimia mganga mwenzangu. Wazee wanasema ukitoka hapa usiangalie nyuma.
Kijana, mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi. Uko na nini? Nisaidie kitu kidogo kwanza.
Mganga, acha niende nimalize hiyo kazi alafu ikiivana nakuja.
Kijana unasema Ivani, si ndio?
Kijana, mganga, tulia, zungumza na wazee.
Nakuja.
Wazee mnasemaje? Aya. Kijana, mganga anasema ukitoka usiangalie nyuma, na mahali penye unaenda usisalimie mtu mwingine, usalimie tu swara peke yake, na mambo yake itakuwa imekwisha. Sawa sawa.
Salimia vijana.
Toka ukicheza pole pole kinyuma nyuma. Namutia dawa, namutia dawa, namutia dawa, namutia dawa, namutia dawa.
Kidonda. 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 Mganga shupavu kutoka Kongo.
Kutoka Kongo. Isa. Mganga.
Ndio.
Siku naona naingia kanamilika, Anamleta kwa mganga.
Inakamilika. Haya, mleta.
Anataka afilisike.
Kiongozi siku hizi siku mbili hajanipigia simu, sasa sijui kaa huko. Kiongozi, siku mbili hujanipigia simu, sijui kaa huko.
Hey, niko bana, nilikuwa na tafakari ya babu.
Siku mbili ya.
My friend, niko hapa ndani na tafakari ya babu.
Ehe.
Unajua kuna jamaa alikuwa hapa. Ule jamaa tulikuwa na hela ni matope bana.
Amekuwa juzi hapa. Na amekuja kutafuta nini?
Baada tu ya wewe kutoka tu hivi. Huyu jamaa akakuja hapa bana akaniongelesha akaniambia ati tutaona bana.
Na amekuwa anatafuta nini hapa?
Sijui. Huyu jamaa amefanya nimewaza.
Mwenyewe jamaa mimi simuamini.
Yaani nimewaza sana, sijakuwa na amani. Tangu hiyo siku utoke hapa. Sijakuwako na amani. Yaani hata kwa hii nyumba nikiishi naishi tu 50-50.
Mimi na yeye hatuendanie.
Bana hata mimi nimeshangaa sijui. Sijui nilimkosea wapi.
Hata tukiongea hivi anaweza kuja kalia huku, kalia huku, mimi nikalia huku. Wewe jamaa anakuwa na roho mbaya.
Ndio nashangaa my friend.
Wewe kisirani.
Hodi hodi.
Karibu karibu.
Karibu.
Asante sana, shakaribia.
Ah. Ni aje? Usalimie, si mimi ndio niko kwa mlango.
Tulia, anasalimia mwenye nyumba kwanza, tajiri.
Ni aje bana?
Poa sana.
Uko poa? Mwageni bana.
Niko tu.
Hata tulikuwa nakufikiria saa hizi bana.
Yaani anipite tu alafu akuja
Tangu ukuje bana. Mbona unakataa kusalamia mwenzangu?
Sasa si nilikuwa nakusalimia mwenye nyumba ndio nisalimie mwenyewe kwanza.
Kiongozi tena nini? Nini mbaya? Keti chini kidogo. Nini mbaya tena?
Sijui bwana.
Si tumkimbishe hospitali ama?
Ah ah. Hii story ni ya pastor.
Sijui my friend.
Tena nini?
Hapana, tumpeleke hospitali kwanza.
Ona, wacha tumpeleke kwa pastor. Hii issue yake ni ya
Cheki. Pasta atatibu kuliko pasta atatibu kulishinda daktari.
hii ni maombi.
Ndugu yangu, nasikia mbaya.
Hapana, twende kwa pasta, twende kwa pasta, twende hospitali bwana.
Acha mimi ni
Niachilie bwana. Wewe baada ya kunishika tu bwana unafanya mimi naanza
Twende kwa
wewe
kusikia mbaya. Nini bwana
daktari.
story zako sasa hivi si story zako toka.
wewe bwana?
Mbona tu wewe ukuje msalimia alafu
Bwana wewe toka kwangu bwana.
Twende kwa daktari.
Ah, toka kwangu bwana.
Sawa basi, saweni.
Toka kwangu bwana. Eh.
Acha nimeenda.
Huyu kuna shida gani na sisi?
Huyu jamaa sijui.
Nimeenda.
Kiongozi, amka twende.
Nasikia mbaya ndugu yangu.
Vumilia.
Tunaendaje?
Twende kwa pastor. Vumilia.
Nasikia ni kama tumbo inakata.
Huyu ni mzito.
Nasikia tumbo inakata my friend.
Twende pole pole.
Huyu jamaa bwana. Yaani bila amenisalamia tu.
Huyu hakutakiangi. Huyu ni kama amekupeleka.
Huyu jamaa ni kama
Hii maneno yake huyu ina
huyu jamaa ni kama anatengeneza dawa.
maneno yake ni mbaya.
Ngoja nirudishie mlango. Hata sijui mtoto alienda wapi.
Wacha. Wewe tuende wakushughulikie na kutafutia mtoto.
Huyu jamaa yaani amekuja mpaka naanza kusikia ni kama niko na kizunguzungu. Naanza kusikia ni kama niko na kizunguzungu.
Ni mzito. Jirani. Jirani. Mtoto wangu akikuja kumwambia naenda kuonana na pastor kidogo. Nasikia ni kama niko na ako na kizunguzungu. Acha nikumalizia. Ako na kizunguzungu. Nataka waniangalie kidogo na narudi. Mwambie angalie